Na ulikuwa mkutano wa Injili unaendelea, na unajua kuna watu hawapendezwi na Injili. Ilikwambia mchawi hawezi penda Injili, maana Injili ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfunga majini, mganga wa kienyeji, yani hao watu hawawezi pendezwa na Injili. Sasa palikuweko mama mchawi maeneo yale, na aliposikia Injili inahubiriwa akasema mtanijua. Hey, akaingia ndani ya nyumba. Sasa akaenda akatoa nguo zote aanze kuronga. Kumbe alisahau kwamba ni mchana, na alipokuwa anaendelea kuronga, maana mtu aliye na Yesu Kristo huwezi kumronga. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha niseme huwezi kumronga Yesu. Haleluya. Sasa yule mama aliendelea na kuronga mkutano, na ikafika mahali sasa akajisahau, akakorogeka, maana sasa alikuwa amekanyanga live wire, yani alikuwa amekanyanga ile waya iko na moto. Akasahau kwamba ni mchana, akatoka kwa nyumba akiwa uchi, akaja mpaka mahali palikuwa panahubiriwa Injili, amekorogeka. Basi wewe mchawi, ukiendelea kuronga mkutano utaungana nasi hivi karibuni vile ulivyo. Haleluya! Yesu Kristo anaweza mambo yote. Kwa hivyo jina la Yesu Kristo tunalolihubiri mahali hapa liko juu ya majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mengi ni maushuhuda tuko nayo ya vile Bwana Yesu Kristo anaweza akafanya. Kwa hivyo mkaaji wa maeneo haya, huu ni wakati wako, haya ni majira yako. Tumemleta Yesu Kristo ili usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hii injili ama hizi habari njema ni kwetu sisi, tungeendelea kukaa kule ndani ya kanisa tubarikiwe hapo, lakini kwa kuwa Yesu anakupenda, ndiyo maana ametuwezesha na akatuneemisha tukaja maeneo haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anakupenda. Tunapoenda kuendelea, usiendelee kukaa mbali. Naita ule mtu, sisemi hao kwa uwanjani, wewe uko hapo mbali, ninaendelea na kukualika bado tukaweze kuendelea na mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati umefika, ningependa tuende kipindi chengine